Sijui like niliamkanga tu siku moja damu inatoka like na bleed tu sana. Ndio nikaenda kuona daktari huko tu, ndio nikaambiwa unfortunately nimepoteza mtoto. In the middle of the night, like vile nilikuja kugutuka ikielekea asubuhi, nilipata mzee yako kando yangu na hana nguo.
Na sasa unajua kifaranga iko hapo na inaonekana firi. Sasa na kijana hayuko. Na pia si hata yeye anataka service.
Alitake advantage ya situation yangu. Juu mimi ndio nilienda kulala wa kwanza. Okay, kwa hivyo unasikia vile anaongea akisema kuna kifaranga. Kwa hivyo alikuwa anajua kenye anafanya akikuja huko.
Hiyo mimba ya huyu mzee ungepeleka wapi? Na ndio maana sikutaka hata ukuwe na hiyo mimba. Ndio maana sikutaka.
Ndio hiyo basi ilifanyika vile ulikuwa unataka, ilitoka.
Ungezaa aje? Na pesa nikauza shamba na niko nayo, mtafanya.
Hello hello guys, matola kama Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kile tunafanya, mnajua kenye tunafanya. Kwa sababu unajua mimi mtafuta Njeri manze, na mmesikia venye story imeenda hapa hivi. Sijui baba ya Tony, sijui Njeri nini na nini, unaona? Yeah. So tunataka tuulize Njeri maswali pia kidogo tusikie venye anasema. From there tuna kama tuleta daktari, alafu Linda apate hiyo nyumba yake. So ni step by step. Yeah, Njeri kwaje?
Mimi niko poa.
Uko poa? Uko sure?
Eh, niko poa sana.
Haya basi hiyo ni vizuri. So mzae, Njeri yako hapa, si ndio?
Ndio. Ndio, Njeri.
So unaweza muelezea ama nipe mama Njeri amueleze yeye mwenyewe?
Ako nimeona.
Nipe mama yake amueleze.
Afadhali mama aeleze. Lakini kweli hii mambo si tulikuwa tumeongea tu, lakini mama anaweza eleza kiasi.
Haya sawa. So Njeri, kuna ile nyumba ya Linda tulisikia imeuzwa. Ulisikia hiyo? Hujui hiyo?
Sijui kuhusu. Si tuliacha wakisema, niliacha Wendy akisema atapeana.
Oh.
Kwani huyu mamako akuwekangi kwa deal sana kwa watu wengine huku nje, lakini kwani unakwanga ama wewe ni holy holy holy?
Anakuanga na mdomo. Sasa unauliza, unaambia Njeri nini?
Kwa sababu mimi mamangu akifanya vitu kama hizi, anafaa niambie msichana wangu deal liko 1 2 1 2.
Nani
Hii mambo ya kuja kujua deal hapa mbele. Hey, jamani.
Mwambie ni mimi niliuza.
Wewe ni mbaya tu.
Nani aliuza? Nani aliuza hiyo nyumba?
Sasa unajua Tony ni bwana wako, so lazima pia ujue kenye inaendelea.
Unaona huyu mama yako ndo akuletana watu wa kuuza.
So Tony, hiyo nyumba yenye ilikuwa imebaki ya Linda, kumbe ilikuwa imeuzwa. Na Tony hakukuwa anajua.
Niliuzwa na mama yako na hao wengine.
Na huyo lawyer. Tony Tony aliambiwa nyumba inafanywa renovation, akatoka hapo ndani, kumbe nyumba
Hata Wendy.
Kuna maneno mingi.
iliuzwa.
Kuna maneno mingi.
Ma.
Inaleta kasese mingi.
Lazima ajue juu Tony alikuwa bwana yake.
Unaona mama yako hapa wakiwa na huyu Masters in Conning waliamua kutuosha hiyo nyumba hivi in the broad daylight.
Lakini Wewe umeoshwa pia. Wewe unafaa hivyo, okay.
Alikuwa anataka pesa. Alinia mi unajua mi kabisa kabisa foreign nilikuwa nimemweka. So lazima ningetafuta pesa ndio nimlishe.
Na pesa za nani? Uliniweka na pesa.
Na sasa nishamlisha, lakini sasa venye iko wanatoka mahali niliwapeleka wakaishi na Wendy.
Hiyo nayo hatutoki.
Niliwapatia pesa.
Kesi.
Tony wako nimempatia pesa.
Pesa.
Nimempatia pesa, nimemlisha, nimembaia simu, nimembaia vitu mingi. Hizi manguo zote zenye amevaa mimi ndio nimembaia.
Unajua, shida ni asemi, shida ni asemi mahali hiyo pesa imetoka.
Anyway, hiyo haikuhusu.
So hata ile simu yenye alibai ni pesa ya hiyo nyumba yenye iliuza.
Hiyo haikuhusu. Haikuhusu.
So kenye tumekuletea hapa ni hii. Unaelewa? Huko nyumbani mlikuwa mahali mlikuwa mnakaa na mzae. Kuna wewe uliona shamba imefensiwa.
Kuna shamba imefensiwa.
So mlikuwa mnalima shamba gani?
Yenye tu iko hapo mbele kwenye tu, kwa makazi yenye tunakaa. Yeah, but the other side kumefensiwa. Huko hakuguzwi. Yeah.
Oh. Sawa basi poa. So uliambiwa mbona imefensiwa?
Mzee alisema tu imefensiwa. Tu focus kulima tu hapo kando kwa makazi, sijui nini inaendelea. Story tu mob alinielezea hapo.
Nikusaidie. Mama yako anajua mbona imefensiwa. Hebu muelezee vizuri. mbona hiyo shamba
Mamangu ako pia kwa hii.
Yes.
Mwambie akuelezee mbona imefensiwa.
Mamako amekuwa
Unajua mimi nilimueleza msichana, si hukumbuki vizuri, nilikuambia tu tulime tu hapa mbele mbopo, tulikuwa tumefence nyuma, tunatafuta pesa nyingi ya kuweza kulima vitu kama miwa, vitu ambayo inaweza kutusaidia. Ukumbuki mtoto wangu?
Unajua hiyo haiwezi. Unajua haiwezekani.
Uliniambia kitu kaa hiyo, uliniambia kitu kaa hiyo. But pia muda ilikuwa tu inasonga, bado shamba iko tu hivyo.
Bado miwa ipandwi.
So Mi niliassume maybe ni pesa ijapatikana bado or something like that. So sielewi mamangu ameingililia wapi, like kwa hiyo part ya kufensiwa ama
Uliza mama yako.
So Linda ako hapa hivi na kwenye venye Linda alisema baadaye hata kama kuna mambo unapitia anaweza ona venye pia anaweza kusaidia, si ndio Linda?
Eh, mi naweza msaidia. Niliona Njeri si kama mama yake. Si ndio nakwambia mi nashangaa mama kama huyu mzima.
But sasa pia Njeri lazima usimamie ukweli, kitu tutakuuliza hapa, useme tu ukweli, sawa? Usidanganye, poa?
Eh, bora tu kweli tu.
Sawa?
Mi nitasema ukweli yenye mi najua.
So umeona venye story zote zimekuwa zikihappen na kuna siku sijui fununu ilitoka, sijui mlikuwa mna date na msai, mwe date na msai.
Kudate na mzae.
Sasa mbona unadanganya?
Sijai date.
Na ambako ushapata mimba yake.
Hizo zote tunajua.
Mbona unadanganya?
Si ati Linda, kwani mimi nilikuwa hapo mkipeana mimba?
Sema tu ukweli. Sema tu ukweli.
So
Tushajua ukweli tayari.
Sasa ile kitu iko hapa, mnaongea mingi yenye hamjui. Hawa wawili ndio walipatiana hiyo mimba, nyinyi mlikuwa na si mgojee hao wenyewe wajisemee.
Mbona anadanganya?
Mimba unapataje kama hamdate? Hebu tuelezee. Hamdate na umepata mimba, umeshika mimba yake.
Anaulizwa na ananyamaza.
Achani na yeye aongee.
Naweza ongea?
Achani na yeye
Ongea.
Okay. Mimi na mzae hatujai date. Mimba nayo ni ukweli. Mimba nayo sitakataa.
Jaza.
Naweza ongea tafadhali?
Wacha explain, bro.
Ulikunywa kwa kikombe.
Jaza the spaces na ulikuwa umepeleka Njeri huko aende akaolewe na babako.
Gol gol.
Sasa naweza ongea juu Okay, so vile ilikuwa ni hiyo part ya mimba sitakataa.
Waelezea tu Njeri.
Sitawadanganya, sitasema haikuwa ama hivyo. Ilikuwa hivi, kulikuwa na siku yenye kulikuwa na function huko nyumbani. Wazee wa kijiji walikuwa wamekuja kwa mzee, walikuwa wamekuja kwa mzee. Kuna kitu ilikuwa inaendelea. So kuka happen, tunajua kuchinjwa hivyo, nika sherehe kidogo, but ilifanyika kwa compound yetu. So kulikuwanga na different types of drinks like vinywaji kama muratina. So ikaenda hiyo siku nilikunywa kupindukia na mi ni lightweight, ikanibeba haraka. So I happened nikaenda kulala kwenye mi ulala. So in the middle of the night, like vile nilikuja kugutuka ikielekea asubuhi, nilipata mzee yako kando yangu na hana nguo. Nilikuwa nimelewa chakari, sitakudanganya, hiyo usiku. So kila kitu yenye ilifanyika ilikuwa under the influence ya hiyo pombe ama hiyo muratina.
So from there what happened?
So from there what happened, mi nikaamka nikamuuliza mzee nini inaendelea, mbona uko hapa kando yangu na una nguo? Akaniambia hii mambo tukanyagie, ifai kusikika hadi mahali kwa sababu ikisikika ni abomination pia. So unajua kitu kama hiyo ikifanyika hadi wewe huwezi enda ukiambia watu, si kitu ati ya kufurahisha watu ati oh, niko nimelala na mzee hivyo. So mi nikanyamaza tu vile mzee alikuwa amesema. So venye masiku zilianza kusonga, nikaanza kufeel siko sawa, natapika hivyo. So mi nikasema juu sina mtu, sikuwa na mtu mwenye ningeweza kupigia kama rafiki ati nimwelezee venye na feel. So I had nikabidi nipigie mamangu hadi kama tuko that close, like huyu ndio tu mtu at least ningemwelezea kama hata ni nini, like I just had to tell her. So nikampigia nikamwambia, "Mam, mimi kuna vile sisikii vizuri, natapika na mwili yangu haiko sawa." Mamangu akaniambia kuja Nairobi, kuja Nairobi, mi siwezi kuja huko, we kuja Nairobi tuende wapi? Hospitali. Aya, si mi nikafunga virago zangu mango tu kidogo za kama siku 2 hivi, nikakuja Nairobi. Sasa ndio tukaenda na mamangu hospitali. So vile tulienda hospitali, nikaambia daktari symptoms zenye napitia, hiyo kutapika na hiyo kufeel pia appetite sina, nikisikia kitu kama maragwe pia nasikia hainiletei shangwe. Ndio daktari akasema tutakupima kila kitu, wakanipima ugonjwa zote, wakachukua pia mkojo. Na wakichukua mkojo inakuanga mostly wanapima pia, inakuanga mainly ni mimba. So venye alichukua mkojo wangu tukawapea, tukakaa like few minutes, daktari ndo akaniambia aje, kuja sasa tumepata results zako, tukwambie. Tukaingia kwa ofisi yake, ndio daktari akaniambia hauko mgonjwa pahali, ni vile uko na mimba, uko na mimba ya wiki 3.
Sa mi like hiyo kitu ilinishtua sana.
Na mimba iko wapi? Mimba iko wapi kwanza?
Kumbe mzee aliwakilisha.
Sasa vile niliambiwa niko na mimba ya wiki 3, hiyo kitu ilinishtua sana. Juu unajua si kitu naweza furahia like okay niko na mimba, mimba ni ya nani, nitasema nini? So si ndio mamangu akaanza kuniambia, uko na mimba, hebu kuja hapa tuongee kando. Sasa ndio nikamuelezea. Sasa akaniuliza hii mimba ni ya nani? Mara ya kwanza sikuwa nataka kumwambia. Akaniambia niambie ukweli na usinidanganye. So that's when nikamwambia vitu kenye ilifanyika na mimba ni ya mzae juu mimi sijakuwa na mtu mwingine. Sijalala na mtu mwingine.
Na ule mwenye ulikuwa unasema unakalishwa Nairobi na mtu.
Huyo ananisupport, si ati tumekuwa na uhusiano ya kimapenzi.
So after kuambia mama yako mzee amekupea, ulimwambia ni mzee alikupea ball?
Nilimwambia mimba ni ya mzae juu sijakuwa na mtu mwingine.
Alafu sasa we na mamako mkaamua kufanyaje?
From there
Mamangu alikuwa anataka nitoe hiyo mimba, but mi nilimwambia siwezi toa juu honestly speaking siwezi toa mimba na mtoto ana ubaya yoyote, unaelewa? Mi ndio nilikosea. So mi kenye nilifanya nikamwambia siwezi toa. So ndio hiyo siku tukamalizana na yeye, mi nikarudi sasa ushago.
So mimba iko wapi?
Iko wapi?
Sasa vile nilirudi huko ushago, nimerudi. So unajua hiyo huwezi furahia ukaambiwa kitu kaa hiyo. So nikiwa huko, alafu unajua mazingira pia yenye niko, what I was going through nikiwa huko, hiyo stress yote ikicompile, mi sijui like niliamkanga tu siku moja damu inatoka like na bleed tu sana. Ndio nikaenda kuona daktari huko tu, ndio nikaambiwa unfortunately nimepoteza mtoto.
Uliambia mzee uko na ball?
So mimba ilitoka tu yenyewe.
Mimba ilitoka.
Mzee alijua uko na ball?
Mimi personally sikumwambia cause sikumwambia mimi. Cause hiyo mimba ilikuwa tu ya wiki 3 na unajua ukiwa na mimba wiki 3 sasa inaonyeshana. So nilikuwa na buy time hiyo like ni gain hiyo courage ya hadi kumapproach nimwambie niko na mimba. But unajua mimba wiki 3 huwezi jua mtu ako nayo.
Na wewe unajua mzee si anasema anajua.
Mzee ulijua aje?
Aliambiwa na bibi yake wa pili.
Tuliagree hadi na mamangu. Hiyo siku tuliagree na mama, niliambia mamangu asiambie mzae. So mimi nilikuwa nangoja the right time yenye itafika ndio ni approach mzee nimwambie kuhusu hiyo mimba. So mi personally sikuambia mzee niko na mimba hiyo wakati because mimba yangu hadi ilikuwa kadogo sana ionekani. So unajua pia like as time goes by but ingefika mahali siwezi ificha tena. So hiyo wakati ndo nilikuwa nataka kuambia mzee. Naelewa.
So ungemwambia ungetaka kuoa ama?
Juu actually hiyo incident ndio ifanyike, si ati kitu yenye mimi nilifanya ati nikiwa nimefurahia ama si ati ni kitu nilikuwa nimepanga.
So ulikuwa umekunywa pombe mingi ndio mkalala na mzae.
Kumbe kanajua hizi mambo za mama mingi.
Hiyo ilikuwa
So after mimba kutoka uliambia mamako nyumba imetoka, mimba imetoka?
Nilirudi nikamwambia baadaye.
Akakwambia aje?
Mamangu alifurahia actually hiyo story ikumshtua. Cause unaona from the word go alikuwa anataka nitoe hiyo mimba, mimi ndo nilikataa. Juu najua mimba ilikuwa ndogo. Mimba ikiwa ndogo alikuwa ananiambia hadi ni kadogo, mimba yako ni ya wiki 3, unaweza toa sahihi haijakuwa kubwa.
Ukipima usi. Inaonekananga?
Mimba hadi ikiwa na wiki 2, si lazima ikuwe hadi wiki 3. Yeah.
Naona mzee ni legend, amepita na kifaranga.
Aya, sawa. So mzae, ulikuwa unajua story yote?
Nilikuja kujua kwa ukweli not through her. Si kutoka kwake, kutoka kwa hii kinyangarika.
Namuita kinyangarika saa hii.
Bibi yako wa kwanza ama ni wa pili?
Alikuwa your love.
Ulikuja kujua kutoka kwa huyu, sawa?
Nilikujua kutoka kwa basi wacha niseme kutoka kwa huyu. Lakini nikimuita kinyangarika, si mtu aitwe vile alivyo. Kama huyu mtu anaweza koni manyumba,
Usiongee matusi nikiwa hapa, nitakuwekelea kofi.
Yeah. Nilikuja kujua.
Mimi niko na swali moja.
Pia yeye kama yeye anafurahia mimba mtoto wake ikitoka anafurahia. Tena nasikia ati kuna vitu zingine hii ni nyangariko ya ukweli.
Hata wewe mnafanana.
Na anajaribu
Mnafanana, hata sijui anaongea nini huyu.
Unajua tu kila kitu.
Nyinyi ni the same feather, the same feather.
Aya, Njeri, ulikuwa unauliza?
Si tuliagree na nataka kuuliza mamangu. Tulikuwa tumeagree mama utaambia mtu kwanza, like hiyo opportunity ilikuwa yangu.
Mbona ulikuwa unataka kuambiana?
Okay, si ati sikuwa nataka kusema, lakini unajua hiyo kitu kwanza, unajua ukipewa news kama hiyo pia wewe.
Acha nikwambie, mi naelewa Njeri. Hata mi siwezi taka kuambia huyu mtu hiyo nguvu saa zingine haiwezi kuwa.
Si kitu kama si bwanangu, si ati nitakuja.
So namuelewa. Lakini sasa huyu mama ndio aliona yeye enda akaseme.
Nguvu ingetoka wapi ya kumwambia ya kusema ako na
Unaona? Hii ni kitu
Aya, sawa mzae.
mimba ya baba mzee?
Nimesikia sijui ni sherehe ilikuwa, sijui ukakunywa ukapewa pombe. Yeah?
Eh.
Unakunywanga pombe?
Once once like okay, mi
Alifosiwa.
Anakunywaga.
Alishikwa.
Acha niongee niseme, si ati mi hukunywa pombe ati tu hivyo hivyo.
Ama ulikunywa?
Ilikuwa function, unaelewa, ilikuwa
Nyweso.
kwa sherehe lazima ukunywe.
function.
Si ati nini.
Eh, na ilikuwa function.
Acheni kuingilia Njeri hapa.
So ati si ati mimi ni mtu wa kukunywa pombe hivyo tu, no.
Kwanza we, I don't know why you are talking. I don't know why you are talking.
Sawa.
Nyweso.
So mzae,
Kusema ukweli vile anavyosema ni ukweli.
ni ukweli. So ulienda ukalala kwake hiyo siku yenye uliona amelewa. Tulia. Ulienda kwa kitanda yako ukalala huko hiyo siku yenye alikuwa amelewa.
Sasa hata mimi unajua nilikuwa nimekunywa kakitu.
So, mbona ulienda kwa room yake mahali alikuwa?
Macho ikakuonesha kwa msichana wangu.
Sasa unajua kifaranga iko hapo na inaonekana firi.
Na ulikuwa unajua ni?
Sasa na kijana hayuko. Na pia si hata yeye anataka service.
Lakini ngoja, huyu mzee alitake advantage ya situation yangu. Juu mimi ndio nilienda kulala wa kwanza. Okay, kwa hivyo unasikia vile anaongea akisema kuna kifaranga. Kwa hivyo alikuwa anajua kenye anafanya akikuja huko kwa room yangu.
Wewe hukusikia kuna kitu unafanyiwa?
Mimi sikuwa najielewa that much.
Sema.
Hapana, hiyo si lazima ajibu.
Eh?
She must have enjoyed.
Si lazima ajibu.
Wanaenjoy aje?
Yeah?
Na we ni baba mzee.
She must.
Ati alifanya nini?
Si alienjoy tu. Si ni kawaida tu.
Unaongea nini we mzee?
Ni watu wawili.
Unajisikiza?
Mambo kama haya eh.
Kwa hivyo ulikuwa unajua kenye
Sasa
Si Njeri tuliletea
unafanya.
Pia alikuwa hata wewe ulikuwa unajua.
mzae na hiyo kwa ile huko nyuma nyuma tulishajua ati Njeri tumeletea mzae.
Hata ulikuwa unajua.
Sasa mzae pia goal goal ashaeka
Kwa hivyo hii ilikuwa plan yako pia all along.
Sawa. So Njeri iko hivi. After hiyo story yote ili happen, hujui kama kwamba hiyo shamba ya mzae iliuzwa na mama yako ndiye alifanyia hiyo deal nini na nini juu alikuwa na threaten mzae.
VAR kukataa bao. Sasa hapo ndo shida inakuja.
Mi sijajua, ndio nasikia na wewe sahi.
Mueleze hapo. Juu ulikuwa unasema anajua.
Eleza.
Sasa hapo kwa kuuza niliuza sababu huyu amenitumia mimi na ametumia mtoto wangu. Sasa nikajua naye lazima nimurabishe. Nikamwambia usiponipatia pesa nauza shamba ama nikupeleke polisi. Akaniambia sababu hana pesa na kijana yake ni kama aliolewa, tufanye nini? Nitafute mteja akuje anunue kakuota yani kakitu kidogo ndio nipate nini? Nipate pesa. Huyu sasa. Na mimi nikamwambia mwenye ako saa hii ako na pesa, wacha anunue yo awabakishie mahali mnaishi. Sababu nikajua sasa vile alimpatia huyu mimba na wametesa mtoto wangu sana, ndio nichukue hiyo pesa tukae mzuri na
Sasa wewe mama,
Unaona huyu mama ni
maisha yangu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hata ndio useme ati uliona sijui oh juu anatesa msichana wako from day one. Wewe si ndio ulikuja huko ukisema wewe ni mzazi wa Tony? Kwani hizo pesa zenye ulipewa hazikuwa zinaweza
Wewe unaweza peleka huyu mzee mbele ya watu useme amepea mtoto wako mimba, na unajua huyu alikuwa rafiki yangu.
Lakini
Sasa mbona wewe ulimthreaten na Njeri kwa over 18 years?
huwezi, lakini unaweza mthreaten uchukue pesa yake.
Sasa hapo sinajua hapa
Ngoja, mam, mi si mtoto.
Eh?
mtakusikilizana.
Pia mtoto wako akueleze.
Mi si mtoto. Mi ni mtu niko above 18 years. Na hadi hiyo kitendo kifanyika, nilikuwa bado niko above 18 years. Unaelewa? Mimi mbona mimi sikumthreaten? Mbona wewe na tusha agree na wewe ukatake advantage hadi after nimekuambia ungoje, mi ndio nitamwambia ama mi ndio nitasema, ulikuwa ushamwambia na ukachukua advantage of the fact that unajua, ukajua ukimwambia kwamba utampeleka umshtaki hata nini hiyo maneno na
You took advantage.
Na tunajuaje?
yani wewe ni mamangu, wewe ni mamangu kweli ama wewe ni adui?
Tunajuaje? Labda ulikuwa
Ulini
Mimi ni mama yako, mimi ni mama yako na mimi
Unauliza nini?
akulipe.
Unauliza nini Njeri wewe?
na mimi
Hebu simama hapa
Tulia, tulia, tulia Linda.
nakutakia mazuri.
Njeri. Wewe kwanza unauliza nini Njeri?
Mimi hadi hakuna pesa.
Achana na yeye, achana na yeye.
Ngoja, mimi hadi hakuna pesa nilikuwa nataka kwa mzee, tuanzie hapo.
Hii hata hii mambo ikuhusu mama.
Tulia, tulia, tulia.
From the beginning mimi hakuna pesa nimeitaka na hakuna pesa nilikuwa nataka kutoka kwa mzee.
Mzee alisema hataki aibu.
Lakini all along mama umekuwa tu ukifanya tu kila kitu behind my back.
Alisema hataki aibu.
All along we ni mzazi kweli?
Sababu wewe ulienda kulalisha masikio.
Hufai kuwa mzazi kweli, hufai kuwa mzazi.
Wewe ulienda kulalisha masikio. Ulienda kulalisha masikio.
We ni mzazi, we na usingililie.
Wewe kwanza wewe unaingilia wapi?
Enda kwe mamako basi.
Ulienda kulalisha masikio. Ungetaka nifanye nini? Hiyo mimba ya huyu mzee ungepeleka wapi? Na ndio maana sikutaka hata ukuwe na hiyo mimba.
Ndio maana sikutaka.
Ndio hiyo basi ilifanyika vile ulikuwa unataka, ilitoka.
Ungezaa aje? Na pesa nikauza shamba na niko nayo, mtafanya?
Yaani ulikuwa ngoja, yaani mama ulikuwa unajua vizuri nateseka.
Mtafanya?
Bro, tulia.
Hivyo.
Ulikuwa unajua vizuri nateseka ushago. Unajua mazingira yenye nakaa. Umeuza shamba, umepewa pesa.
Hiyo.
Lakini hadi hukujali bado kunihusu.
Sababu wewe nikikwambia kitu hutaki kunisikiza. Nikikwambia utoke kwa hiyo familia hutaki. Unakwamilia tu kwa hiyo nyumba ya ng'ombe, sijui ni kama ni nini uliona huko shuali. Kwa hiyo nyumba ya ng'ombe.
Wewe ulikuwa unajua mzae anadate na mama yako.
Sikuwa najua, si tulikuja kujua ile siku.
Na si mimi nilikwambia utoke kwa hiyo boma na usikii. Ungetaka nifanye nini?
Haya, hiyo siku yenye mlikuwa mnauza shamba, ulienda huko ama ulituma watu wakaenda?
Nilituma watu.
Hajai kuja, atakangi kuja hadi leo.
Huyu hawezi kwenda ushago.
Kanyaga huko.
Hadi ile wakati yenye nilikuwa
Hizi nimekuambia ni kamkora ya Nairobi.
Mimi sijawahi kanyaga hiyo boma.
Mbona
hajai kanyaga hadi ile wakati nilikuwa na sisikii vizuri mwili, hadi badala kama mzazi normal angefunga virago akuje kuniangalia, si ndio?
Na mimi ukikuwa mgonjwa, si unakujanga na mimi nakupeleka hospitali.
Hakukuja. Imagine alisemaje?
Ni nini?
Aliniambia itabidi wewe ndio ukuje, itabidi wewe ndio ukuje, mimi siwezi kuja. Na kama ukuji utakaa
Sasa biashara nishafanya, mfanye vile mnataka.
Wewe ni mama mbaya
Hapana,
wewe si
sana.
huyu atakula.
mzazi, ufai kuitwa
Wacha
Wewe ni mzazi mbaya.
mzazi, ufai
Linda,
Mfanye vile mnataka.
kuitwa mzazi.
Linda utatusaidia.
We, niwasaidie nini?
Na unaropokwa.
Daktari.
Niwasaidie na daktari aje?
Kwa
Si mlikuwa na daktari wenyu?
Mzae, inaweza elewa hizi vitu maybe huko unafanya ukuwa hujui, but sasa daktari atakuja tuambie ukweli saidi ya Linda na
Hakuna daktari.
yes.
Njeri, si ndio?
Yeah.
So from here
Na shamba irudi.
Na shamba yetu pia irudi.
No, si hata yeye alikuwa ngoja, ngoja. Si hata yeye huu mama, si kuna pesa alipata from hii boma ya hawa.
Yes.
Hata si aka kasichana kalikuwa anataka kugawiwa na mamake pesa. Hata yeye si kazuri. Si alikuwa
Mimi sikuwa nataka kugawia, kuna pa mimi hadi sijajua kuhusu hii
We, stop.
Mbona ulikuwa
pesa.
We.
unataka kuambia huyu ati niite mzee,
Sijajua, hapana.
Moja moja.
niite mzee nikuje nimwambie mambo ya hii mimba. Umwambie nini?
Ah ah, unielewi, unielewi mimi ndio mwenye mimba, si mamangu.
Na sasa yeye ngoja, yeye ndio mwenye mimba, yeye ndio mwenye mimba na lazima atajua.
Sasa ulikuwa akuje nimwambie ndio akulipe ndio akupatie
Eh?
Hakuna, mimi sikuwa
pesa.
Hapana.
najua hadi kuna pesa. Sasa ndio nimejua hiyo kuhusu hiyo shamba.
Huyu si mbona unashinda umegombana na huyu mama huyu?
Mimi sasa ndio nimejua kuhusu hiyo shamba.
Unataka pesa, ulikuwa unataka pesa.
Achana huyu mama.
Kwanza hiyo pesa mam, kama ulikula unafaa urudishe.
Kuna kitu hamuelewi.
Hiyo pesa kama ulikula unafaa kurudisha. Juu hakuna kwenye hadi imenisaidia.
Kuna kitu hamuelewi.
Ajikune.
Moja moja.
Arudishe hiyo pesa,
Haya.
Hiyo pesa
urudishe hiyo pesa kama ulichukua urudishe.
Kuna kitu moja hamuelewi. Huyu nilimwambia nipatie pesa sababu hakutaka maneno yako ijulikane. Sasa vile aliniambia hana pesa, nifanye vile mimi naweza jitafutia pe. Yeye mwenyewe hizo makaratasi ni yeye alinipatia, si mimi nilimforce.
But ulituma watu.
But
But
Nilituma watu eh.
ulimblackmail.
that is a blackmail.
At the end of the day ulimblackmail.
That is a blackmail.
Ulimblackmail, ulimwambia
inafaa hata
Ulikuwa unataka nifanye nini wewe?
ngoja, ulimwambia je, ulimwambia
Si ndio naona?
Ulikuwa unataka nifanye nini?
Acha aongee alafu tupee madhe aongee, eh?
ngoja, ulimwambia je, ulimwambia kama hatafanya hivyo utamwitia polisi, si ndio?
Ama nimuue?
Hiyo si blackmail, hiyo sikumlazimisha.
Ni blackmail.
Huyu ni mzee wa kublackmailiwa.
Hiyo pesa kama wewe hufai kuitwa mzazi, hiyo pesa kama ulichukua mam, rudisha hiyo pesa kama ulichukua, utarudisha, utarudisha hiyo pesa, utarudisha.
Sasa mimi ujue mimi ni mtoto wako, ujue mimi ni mama yako. Either ni upigane ufanye nini, kama hutaki kuachiwa laana.
Wewe si mzazi, wewe si mzazi,
Pesa niko nayo, utafanya?
Hata laana haiwezi muendea mambo ambayo umefanya, you are not in a
hufai kuwa mzazi wewe.
Ni mbaya.
capable of.
Unasikia ako na pesa huko, alikuwa anataka pesa kutoka kwangu.
Wewe nyamaza kwanza, hujalipa hiyo.
Yaani wewe ni mama unataka mapesa.
Nyinyi wote ni wabaya.
Nyinyi wote mnafanana. So from here tunataka tujue watu wenye ulipeleka wakanunua pia hiyo shamba na pia tunataka watu wenye walinunua hiyo nini nyumba ya Linda, si ndio?
Eh, hakuna hapa ati sijui huyu na huyu. Kwangu. Eh.
So from here tunaleta daktari, si ndio? Na mambo ikuwe wazi.
Nyinyi na nyinyi madaktari, madaktari, madaktari. Mimi hamunipati.
Sasa huyu daktari atakuwa na shida hapa.
Tunataka tujue hiyo shamba lazima itarudi kwa mzae.
Yes.
Kama ulikula pesa utarudisha watu wenye wanunua, wape documents mzae hiyo shamba
Yes. You have to.
Na hebu nyamaza wewe.
yake akuwe nayo. Hiyo ni blackmail ulifanya.
Unyamaze.
Umeshasikia kizungu kama hiyo?
Eh? Eh?
Unyamaze.
You have to.
Hata labda ni mimba alitoa.
Yeah.
Huyu tutajuaje ni mimba alitoa?
Definitely.
Ah, we.
Kule alikuwa kwa makuku, labda alikunywa madawa za makuku.
We. We.
Sasa wewe ndio ulikuwa na mimi, haukuwa na mimi.
Labda wewe hiyo. Maybe hizo madawa za kule hata ni dawa ulikunywa.
Nilikwambia unakuanga umelalishia masikio sana.
Unajua acha
Njeri.
Kutoa,
Hiyo shamba inafaa kwenda sasa.
Njeri, achana. Huyu mama huyu already ni mbaya, anataka kuweka watu wengine
mimi sikuwa nataka kutoa,
Acha kumtetea, labda alikunywa hizo madawa za makuku ndio mimba
wakae vibaya. Eh, unataka kuweka wewe ni mbaya na unataka wengine wakae
sikuwa nataka kutoa,
ikatoka.
wabaya.
Moja moja, moja moja.
They are not like you.
Wewe labda ulitoa.
Aya, unasema aje?
ngoja, ningetaka kutoa hiyo mimba hiyo siku kwa hospitali.
Because ulijua.
Hiyo siku kwa hospitali vile mamangu aliniambia tunaweza itoa juu iko na miaka, iko na wiki 3, ningekuwa nimetoa, ningetaka kutoa.
Tunajuaje?
Utawekaje mimba
Tunajuaje hukunywa hizo madawa za
Ah, wacha
ya baba
kuku?
Eh?
kushinda ukigombana na huyu.
mzee kama huyu?
Eh?
Alitoa.
Hii mimba ya baba mzee kama huyu
Alitoa.
Wewe si
ataweka aje?
Na wewe una blackmail. Hiyo ndio ilikupa idhini ya kubali blackmail.
Hii huyu mzee
Wewe si mzazi mzuri.
Wakili saidia hapa blackmail.
Blackmailiwa tena.
Msafiree, kwanza hii kitu mimi nataka hii mambo yote ikiisha, sitaki tu kuwa na uhusiano yote na huyu mama.
Tunaweza daktari atuambie ukweli kila kitu.
Itabidi juu mimi sasa siwezi.
mimi ni mama yako, hata ufanye nini?
Mzae lazima atarudishiwa shamba yake, hiyo ni blackmail ulifanya. Juu huyu hakuenda kuripoti.
Hufai kuwa mzazi.
Mahali ama ako over 18 years.
Huyu ni mwizi kutoka day one. Mara kuja kama fake parent, mara
Yani kila siku kuna tu story kukuhusu mam, kila siku tunajua tu umefanya kitu, kila saa kila saa.
Pesa huku, unataka pesa kila mahali, pesa huku, unajilipa pesa na msichana wako.
Haushibi.
Unipatie share yangu wewe.
Unasikia bado anapata pesa.
Kila mtu hapa atarudisha mpaka Linda atapata nini zake.
Wewe unakula hizo pesa zote na mtoto wako anateseka. Ona hadi mtoto wako analia juu yako.
Huyu huyu nilimwambia akitambo sana atoke kwa hiyo boma, hatakangi kusikia.
Hizo pesa zote na hata huwezi saidia hata mtoto wako. Si ungemwendea.
Unataka nimbebe na
Alafu baadaye unakuja unaanza uhusiano na mzee. Ama ndio maana ulikuwa unasema nitoe hiyo mimba.
Kitu ya maana Unasikia Mama Njeri, kitu ya maana ungefanyia mtoto wako, ungemwambia tu kweli.
Ndio maana.
So ulimwambia atoe mimba juu mlikuwa na uhusiano na mzae.
Unamwambia
Ndio hiyo.
So ulikuwa kwa mzae pia na reason ndio ulikuwa unataka auze shamba.
Sasa ona, sasa huyu mimi haezi nipea mimba, alienda kupatia msichana wangu surely.
Wewe uko sure unaweza pata mimba, uko sure unaweza ishika?
Mlikuwa nataka
Hata kama mzee alikuwa kati ya unaweza shika.
Mlikuwa nataka
Wewe si mzazi. Wewe si mzazi kabisa.
Msichana wako nani alikuwa anafaa anajilipa na msichana wako ndo ameathirika.
Sasa kama amelalishia masikio ulikuwa nataka nifanye nini?
Mbaya sana.
Hadi ajeni Julia hali hadi vile mimba ilitoka. Hadi vile mimba ilitoka huku utaka kujua vile niko.
Mbele anaona tu hapa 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 hapa, badala ajue hii ni shamba nimekalia eka mapesa.
Hizi story zote lazima tulete daktari atuambie saidi ya alinde hiyo nyumba na saidi ya Njeri.
Wenye watapatana na yeye, wapatane na yeye. Wenye watapatana na yeye.
Daktari naye mnashindanga mkimuleta.
Hiyo pesa lazima mtarudisha ama utuambie mwenye alinunua hiyo shamba.
Utarudisha hiyo pesa, utarudisha mama.
Arudishiwe shamba.
Utarudisha.
Pia wewe huyo mtu mwenye alinunua nyumba mwambie arudishe.
Hatuwezi. Hatuwezi. Saa hii hakuna.
Arudishe nyumba.
Kimo kuna kiburi sawa.
Saa hii hawezi.
Simurudishe ile ingine.
So, au unajua hata last time waliongea hivyo. Sasa mimi hata siwezi choka nikiambia mtu sijui nini.
Lakini saa hii hawezi.
Ni sawa.
Saa hii hawezi.
Hata Wendi si pale alikuwa amesema yeye ako sawa. Si alikuwa sawa. Si mambo ilikuwa ile ile. Eh.
Hiyo nyumba turudishie kwanza.
Inaenda kwa Linda direct, sio wewe.
Utarudisha tu.
Daktari, daktari, kila siku daktari. Saa hii hawezi.
Sisi hatusemi tunawapanishi nyinyi. Unaelewa? Tunataka tujue ukweli kwa wapi mwenye aliuziwa nyumba kila kitu na wewe mwenye
Mlete.
Akuje.
alinunua shamba. Mzee, unajua watu wananunua shamba, unawajua?
Wakiletwa nitawaona, nitawajua.
Sasa wewe uliuza mpaka huko unaona?
Unajua kusema ukweli ni
Sijui ni kufungwa. Ni nini sasa baya na wewe?
Lakini wenye waliuziwa, unajua mimi ni kama niliforce.
Shida yako inakuanga nini wewe?
Unajua vile hata niliweka hizo masahihi hizo na picha yangu kuniitisha na ID na sikupata. Mimi hakuna kitu ambayo kuna question mark.
Sijaiona mzee kama wewe.
Lakini
Umekaa hii miaka yote sijaiona mzee kama wewe. Unadanganywa aje na wewe ndio mzee wa kijiji?
Nasema aje Njeri?
Vile mzee aliambiwa niko na mimba, mbona hakukuja hadi kuniambia kuhusu hiyo story yote venye mamangu ameanza kumwambia?
Ndio uletewe pesa.
Hapana, mimi sikuwa na hii pesa hadi mimi
Mtu ako kama wewe.
Ulikuwa unataka kuja kwambia pole.
Mimi siko kama nyinyi.
So, ulikuwa unataka kuja kufanyia nini? Akwambia pole.
Hapana, mimi nasema hivi, mamangu si alishamwambia kuhusu mimba yangu.
Bwana ako na pesa tupate zingine.
Hivyo ndio unaweza ongea.
Atafuta bwana ako na pesa tupate zingine.
Umesikia vile kanasema? Aka kamama si nilikwambia ni kinyangarika.
Haki ni mbaya, si ndio?
Eh.
Bwana ako na pesa.
Hata heri utuumize sisi venye unatuumiza, lakini wako.
Tafuta bwana ako na pesa, si kutafuta wazee kama hao wana kitu.
Is immoral.
Sasa wewe uko na
Sasa wewe ulienda kwa mzee, sio ulikuwa na dili ya kuuza hiyo shamba yake.
Lazima ningejilipishia hiyo.
Na hiyo pesa ulipeleka wapi?
Tulete daktari. Tulete daktari.
Juu hadi kusaidie.
Eh?
Hakuna kwenye mimi naona hiyo.
Huyu kwanza hufai kuongea hizi mambo yako. Wewe kaa huku ongee mambo yako na Tony.
Kasema kanajiongelelea vyenyewe. Ilikuwa kapombe.
Madhe, nimekuheshimu mpaka hapa, nimekuheshimu mpaka hapa.
Ulienda kwa wenyewe kukunywanga pombe, hata una adabu. Ulienda kwa wenyewe kukunywanga pombe ama ni kujatia maisha ya
Kwani ni dhambi?
Mom, wewe ndio the last person.
Tuongee moja moja. Eh?
Mom, wewe ndio the last person unafaa kunifunza kuhusu adabu. You are the last person unafaa kuongea kuhusu adabu.
Nimekufunza adabu na usikii.
Wewe ndio mtu wa mwisho naweza expect anifunze chochote.
Adabu nimekufunza na usikii.
Hakuna kitu umenifunza.
Huwezi kaa tu hivi ati unalala kwa ng'ombe na unalala kwa kuku na umekalia pesa surely.
Kulikuwa na sherehe, mbona alienda kukunywa pombe na ulikuwa ushamfuza na anajua consequences za kamnyweso. Wewe kamnyweso ndio hiyo.
Acha tulete daktari. Si ndio?
Kwenye imefika daktari akuje tu.
Daktari akuje. Mi tu hata
Hiyo pesa utarudisha.
Mkuwe mmeuzia nani ama nani vitu zangu tu.
Tutaenda step by step, step by step.
Zitarudi. Kila kitu itarudi.
Lina atapata hiyo nyumba yake, Njeri pia tutajua ukweli uko wapi, nani aliuziwa hiyo shamba na tunataka tujue hiyo shamba iliuzwa pesa ngapi na ilikuwa eka ngapi. Sawa? Eh.
Kila kitu lazima irudi.
Ngumu.
Kila kitu lazima.
Ngumu.
Sawa tu.
Ngumu.
Haya. Unajua ni kazi ya daktari ndio maana watu wanaenda kusema
Mi hata acha nikwambie, unaona venye wamejileta kwanzia sijui Wendi ati anakuja kwamba msamaha, kumbe ni pesa hajapewa. Mtarudisha kila kitu.
Ati aongee.
Hii ya mzee atajua venye ataongea na daktari arudishiwe hata shamba yake na mama Njeri huko.
Sawa, haya, sawa.